Njia tano za kujilazimisha kuweka akiba. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia njia tano za kujilazimisha kuweka akiba. Asilimia kubwa ya watu wanatamani sana kufanikiwa, lakini wanajikuta wakiendelea kubakia kwenye umaskini. Ukitaka kufanikiwa kifedha, jifunze kuweka akiba. Mwanafalsafa mmoja aliyekuwa anaitwa William Clement aliwahi kusema, nukuu, kama huwezi ukatunza pesa, roho ya ukuu na mafanikio haimo ndani mwako. Ili ufanikiwe unapaswa kuweka akiba bila kuwa na kisingizio chochote. Ili ukitaka kufanikiwa kuweka akiba, hutakiwi kuwa na kisingizio cha aina yote. Unapaswa kuweka akiba kwa mwendelezo bila kurukaruka. Kuweka akiba ni swala la nidhamu binafsi. Watu wengi huwa wanajiuliza, je, hao watu ambao wanaweka akiba huwa wana kitu gani? Jambo la msingi ambalo unatakiwa kutambua, kuweka akiba ni swala la nidhamu binafsi. Tutaangalia namna ya kuweka akiba kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo kama vile kujenga, kununua viwanja, kuanzisha biashara na kadhalika. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia namna ya kuweka akiba kwa ajili ya kufanya shughuli za kimaendeleo. Hatutaangalia kuweka akiba kwa ajili ya kulipa kodi au kufanya vitu vinginevyo ambavyo sio sahihi. Leo tutakwenda kuangalia namna ya kujilazimisha kuweka akiba kwa ajili ya kufanya shughuli za kimaendeleo, kwa ajili ya kufanya shughuli za kimaendeleo kama vile kuanzisha mradi, kununua kiwanja, lakini kufanya kitu kikubwa ambacho ni cha kimaendeleo. Kwa hiyo kabla hatujaangalia njia tano za kujilazimisha kuweka akiba, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awabariki, awafanikishe kwenye mambo yenu yote. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili, lakini pia utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi ya kujifunza. Twende moja kwa moja tukaangalie njia tano za kujilazimisha kuweka akiba. Namba 1, jilipe kwanza mwenyewe. Jilipe mwenyewe kwanza. Ukipata pesa kwanza unatakiwa uanze kujilipa mwenyewe kwanza. Weka asilimia ndogo ambayo utaiweka akiba. Kuna tofauti kubwa sana kati ya matajiri na maskini. Matajiri wakipata fedha wanaanza kuwekeza kwanza, lakini maskini wakipata fedha wanaanza kutumia kwanza, na itakayobakia ndio wanawaza kuitunza. Kwa hiyo njia mojawapo ya kujilazimisha kuweka akiba, jilipe mwenyewe kwanza. Unapopata mshahara au unapopata pesa, tenga pasenti ndogo au kiasi kidogo cha fedha ambacho utatoa asilimia ndogo utajilipa, lakini asilimia nyingine tena ndogo utawekeza akiba. Jitengenezee mfumo ambao utakusaidia kuweza kuweka akiba. Hakikisha jambo la kwanza, jilipe mwenyewe kwanza. Unapopata fedha, kwa mfano wewe ni mfanyabiashara au una biashara fulani unaifanya, unapopata pesa au kwa siku ya labda kwa siku hiyo umepata kiasi fulani cha fedha, weka bajeti ndogo ambayo utajilipa kwanza wewe, lakini pia nyingine ambayo hiyo fedha pia utaitumia kuweka akiba. Hili ni jambo la msingi sana ambalo watu wengi sana wamekuwa wakipuuzia. Unakuta kama wewe una uwezo wa kupata fedha ukamlipa mtu ambaye umemwajiri, basi wewe kama bosi au mwenye kampuni, basi tengeneza pia na wewe kiasi cha pesa ambayo wewe utakuwa unajilipa kwenye hiyo biashara ambayo unaifanya, na pesa hiyo nenda kaiwekeze akiba. Weka, chukua kiasi kidogo, wekeza akiba. Jambo hili litakusaidia sana. Ndio maana kuna utofauti mkubwa sana kati ya Matajiri na maskini. Matajiri wakipata fedha wanaanza kuwekeza kwanza, lakini maskini akipata fedha anaanza kutumia kwanza, afu itakayobakia ndo anaanza kuwaza kuitunza. Kwa hiyo hili jambo ambalo huwa linawatofautisha kati ya maskini na matajiri. Lakini njia ya tano ambayo itakulazimisha kuwekeza akiba, kuwa na malengo kwenye maisha yako. Kuna msemo unasema ukishindwa kupanga umepanga kushindwa. Hili ni jambo la pili na la msingi sana ambalo litakulazimisha au litakulazimisha kuweka akiba, kuwa na malengo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna msemo unasema ukishindwa kupanga basi umepanga kushindwa. Malengo yanakupa vipaumbele vya matumizi ya fedha. Malengo ni kitu cha muhimu sana ukitaka kuweza kuwekeza akiba au kujilazimisha kuwekeza akiba. Ni lazima uwe na malengo. Malengo ni kitu cha msingi sana kwa sababu malengo yanakupa vipaumbele vya matumizi ya fedha. Ukiwa na malengo lazima utakuwa fedha utakayopata itakuwa ina malengo yanakupa vipaumbele, utakuwa na vipaumbele, utasema nikipata hii fedha nitaanza kwanza kununua kitu fulani au nitaanza kufanya kitu fulani. Lakini pia malengo yanatulazimisha kuweka akiba. Mtu yote mwenye malengo, malengo huwa yanakulazimisha kuweka akiba. Ukiwa na malengo, yale malengo yatakulazimisha kuweka akiba ya fedha. Yaani yatakusukuma, yatakupa msukumo wa kuweka fedha. Lakini pia malengo yanakufanya uwe na vipaumbele kwenye maisha yako. Ukiwa na malengo yatakufanya uwe na vipaumbele kwenye maisha yako. Malengo yatakusaidia kufanya tathmini. Mtu ambaye ana malengo, malengo yatakusaidia kufanya tathmini, yatakufanya utambue ni wapi umeshindwa, ni wapi umekwama na vitu gani vilivyosababisha ukakwama. Kwa hiyo malengo ni kitu cha msingi sana. Watu wengi sana wanatamani kuweka akiba lakini wanashindwa kwa sababu ya kutokuwa na malengo. Kwa hiyo ili uweze kujilazimisha kuweka akiba, ni lazima uwe na malengo. Malengo yatakufanya uwe na vipaumbele, yatakufanya uwe na nidhamu pia ya fedha. Mtu ambaye ana malengo au ukitaka kuwa na malengo, kwa mfano labda unataka kujenga, ni lazima uweke kwanza uwe na malengo, malengo yako unataka kujenga. Lakini manake fedha, malengo yale yatakufanya okay, ili yatakupa tena hatua inayofuata. Ili niweze kujenga natakiwa nianze na vitu gani? Labda natakiwa nianze kununua kiwanja. Kwa hiyo utaanza kuwa unaweka pasenti kwa ajili ya kiwanja. Okay, umekamilisha kununua kiwanja. Yale malengo nataka kusimamisha nyumba au kuanza ujenzi. Kwa hiyo utaanza kujua okay, nataka nianze kujenga. Je, natakiwa niweke bajeti gani? Nianze na kitu gani? Labda nitaanza kununua mifuko ya simenti au nitaanza kitu hichi au nitaanza kununua tofali. Kwa hiyo yale malengo yatakufanya uwe na kipaumbele, lakini pia uwe na matumizi mazuri pia ya fedha. Lakini pia njia ya tatu ya kujilazimisha kuweka akiba ni kupitia mfumo wa vikoba. Kupitia mfumo wa vikoba. Watu wengi wanaamini vikoba viko kwa ajili ya wanawake. Jambo hili sio kweli. Fursa za kiuchumi huwa hazina jinsia. Vikoba ni vikundi vya watu waliokutana kwa ajili ya kuweka akiba na kuwezeshana kiuchumi kwa njia ya mikopo. Kwenye mfumo wa vikoba inakusaidia kuweka akiba bila kuacha. Ndio maana kuna baadhi ya vikoba usipoweka akiba unapigwa fine. Kwa hiyo vikoba vinakuwa ni mfumo wa kukuwajibisha wewe kuweka akiba. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, tafuta vikoba ambavyo vinaendana na kipato chako. Lakini njia ya nne ambayo itakulazimisha kuweka akiba, tumia mfumo wa benki wa standing order. Standing order huwa ni mfumo ambao mnakubaliana na benki kwamba watakuwa wanakukata kiasi cha pesa kila mshahara unapoingia. Kiasi kinachokatwa kinakwenda kuwekwa kwenye akaunti yako maalum ya kuweka akiba. Kwa hiyo hii ni njia nne ya kujilazimisha kuweka akiba. Tumia mfumo wa benki ambao mfumo wa benki wa standing order. Hii itakusaidia, mnakubaliana na benki labda kiasi fulani cha mshahara wangu mtakuwa mnakikata na kile kiasi ambacho kinakatwa kinakwenda kutunzwa kwenye akaunti yako ya akiba. Lakini njia ya tano ya kujilazimisha kuweka akiba, weka akiba mbali ambapo sio rahisi kuipata. Ukiweka karibu ni rahisi kuitumia. Kwa hiyo weka sehemu ambayo ukitaka kuipata kutakuwepo na mchakato mrefu sana mpaka kuja kuipata ile hela. Kwa hiyo hizi ni njia tano ambazo zitakusaidia Kuweza kuweka akiba na unapoweka akiba, hizi ni njia tano ambazo zitakusaidia kuweka akiba kwa ajili ya kufanya shughuli zote za kimaendeleo. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Lakini pia unaweza ukalike video hii na ukashare kwa ndugu jamaa na marafiki. Mungu akubariki sana wewe ambao utatumia muda huu kushare kwa watu wote uwapendao. Mungu akajibu haja ya moyo wako. Tukutane kipindi kijacho, nikutakie wakati mwema.